Chaps and chapettes. Now this week, of course, again, we saw the burial of the marathon world record marathon holder. Ilikuwa wapi by the way kitu? Valencia ama ilikuwa wapi?
Yenye break. Not so sure, but ni majuu tu.
Kiptum, Kelvin Kiptum was finally laid to rest. The president was there. Of course, ilikuwa state burial. And I think the event went well. Nilicheki wasa walizua, they can't see the legend, anaitwa nani?
Eliud Kipchoge.
Kipchoge.
Eliud.
Kipchoge was missing in action. Of course kulikuwa na speculation mingi sana ya kusema that I don't know, watu tu waliwekelea Eliud Kipchoge. I don't know for whatever reasons, but social media is normally social media. Wasi wanatakanga mali ya kuattack tu. There is always Twitter pale inatafutanga where to attack. In fact tukikaa wiki moja kaa tuna place ya kuattack nikaa tunaweza kuwa wagonjwa. So burial ilienda fiti. I would say hata ile keja, you remember that house that the government was trying to
Yeah,
Eh, manze walipull off hiyo kitu.
construct? Wasi walipiga mabomu kwanza pale wakasema hii ni nini gava imetengeneza, cause I think it cost around, is it 7 million ama 9?
7 million. They said seven. Yeah, they said 7 million.
So hao ilijengwa mbio mbio. Of course we talked about that issue, whether it was real ama was it necessary for the government to do that. But for me, I think it was necessary because kama msee amededi amededi, na kama hakukuwa amejipanga hajajenga hao, I think it was just nice for the government to do something at least as a send off, as a goodwill, other than hiyo part ya kuchip in na kuorganizia jamaa state burial. And we saw a lot, at least hakukuwa na a lot of politics for at least, luckily enough I didn't hear a lot of politics because I watched the event. Another thing is that they were, at the time they were leaving, was it the same day, we saw a situation whereby I think the president was walking out together with the deputy president, then Oscar Sudi was somewhere hapo corner. Then he wanted to bypass
Rigathi.
the Rigathi Gachagua, who is the deputy president. I think it was a breach of protocol, of course. Now somewhere for the first time I'm correct you kitu. Don't you think?
Yeah.
Do you think that you see for a longest time waso amekuwa kifeel ni kama Riggy G amekuwa laid back somehow, ni kama juu ukionanga mara mingi hata wakitembea there is a situation whereby you would see Mudavadi walking in between Ruto sometimes.
Yeah.
So saa zingine unaona hata hiyo the same day, I want to believe I saw Ababu Namwamba getting closer to the president na akaacha Riggy G at a distance. Do you think that maybe it was a good sign from the president to warn Sudi on issue ya ku breach protocol, and probably it's not only to Sudi now, because now hiyo hii information pia now sio the whole country imeona, so anyone mwenye ako close na president atajua saizi huyu msee pia auta cross some boundaries.
Yeah.
Do you think that maybe are we going to are likely going to see a situation whereby maybe kutakuwa na correction? Because you see now msee kama Oscar Sudi, by the mere fact that amekuwa so much close na the president, hata protocol hawatamwambia chochote when he crosses because of that close relationship.
Yeah. Unajua sasa wanakuanga maboys.
Unaget?
Yeah.
Sasa unajua kama wewe ni security huwezi nini, unakaa ile time yenye Uhunye alikuwa president, alikuwa anaambiaga huyu jamaa kaa usikuje, huyo anaitwa nani, CDN, sometimes anamfukuza, unaget?
Camp, yeah.
So it comes, so anamfukuza. So maybe could it be that now this is an indication that now president hataki mchezo
Yeah, unajua,
in terms of even security? Because security unajua ku confuse sometimes, unajiambia maybe nikisimamisha Sudi, hey, prezo anaweza nikaranga, unaget? Juu sasa huyu ni mse wake sana close, ni kama family.
but unajua kama kuna anywhere mahali prezo wako na kuna deputy wake, inafaa kama ni kutembea wakue side by side, unaona, na their first ladies, unaona. Hao ndio wanakuanga reserved, wamepatiwa hiyo red carpet, unaona. Nyinyi wengine mkitembea kwa nyasi hakuna shida, unaona. So hata kama uko na story yenye unataka kupiga na yeye, haifai ati yeah, baadaye hiyo ni story za baadaye, unaona.
Wacha ikuwe behind the cameras.
But power ni kitu ingine watu wako attracted sana nayo. Once uko powerful, kila mtu anataka kuwa karibu na wewe nini nini, so hata kidogo tabia ina watu wanaanza kuwa na tabia mbaya. Yeah. So ni vizuri alilainisha hiyo side. Juu nilinotice hata Ababu Namwamba alikuja akaenda aka view body, akaenda kwa dais, then after Ruto amekuja Akakuja akaescort Ruto kukuja tena kuview body. Unaona? Sasa iko ni make sense. Unaona? Kuna hata ukiangalia saa zile prezo anashuka from an overseas trip, anasalimia salimia dignitaries hapo. Kuna busy bodies tu wako hapo tu. As in, hiyo tabia si tabia poa, lakini hopefully with time, unajua sasa pia some of them watazoea tu. With time watazoea.
So nimesema hiyo part yenye Prezo alijaribu kuambia Sudi asonge, maybe could that at least inaweza leta some sanity. Don't you think that maybe it's a good
Yeah, sure.
Yeah.
sign also?
Yeah, unajua sasa ni kama
Kusudi hakuna msee angemwambia kitu
unajua sasa unaweza pata maybe jamaa alitaka kukuwa na conversation na deputy wake, unaona?
Prezo.
So maybe alikuwa waongee from hiyo distance walikuwa wakave from the dais to the vehicle, labda kuna kitu mbili tatu walikuwa waambiane, then umse akakam in, so hakuwa anadai hiyo form. So ni kama tu saa zingine kuna time fathe wako na madhe wanahitaji space yao nini nini, so hata kama mlikuwa mna watch TV kidogo,
Inabidi mmejitoa.
unaweza tumwa shughuli huko hivi na wewe unaenda ukienda, si ati unakuwa fala tena unaenda kuleta hiyo shughuli.
Okay, me from where I sit,
Brazo. And pick also on the athletes who come through kwa hiyo barrier.
yeah, from where I sit, I think the president, there was not really much he wanted to tell Riggy G at the point. Mimi Riggy G, as in the fact that alifukuza Sudi, see, there was not something so important alikuwa anataka kuambia Riggy G hapo.
Riggy G ama Sudi. No.
It was just he wanted to protect the office of the deputy president, because huu ni msee amekuwa in the previous government yenye the deputy president was sidelined, so it was a show of trying to
Kuset boundaries yani.
Madharau yani.
empower and juu hata Sudi during, I mean Riggy G during the state nini, the function, alisema clearly that nowadays they have a lot of duties as the president. They thought it would be just be an oversight, because nakumbuka akisema president atupea kazi mingi na hata hatujasoma wengine wetu sana. You see, now the office of the deputy president is, I feel like it is protected now, and the general picture is that the office of the president is more of an office now than the person, because hata kama si wote tunajua Sudi na Ruto ni maboys, but the fact that this is the presidency now, an office of which another showdown yenye tuliona, there was a mother mwenye alikuwa anakaa hivi, alikuwa anataka ku breach security kuja kupata president kwa dais.
Na kumekuwa na several attempts of that nature.
Yeah, and the president akasema, aliambia je security detail, wachana naye akae hapo.
Wachana naye akae hapo chini.
But you see, the security detail are on oath, wako kwa oath.
Hawezi wakamwacha hapo.
Sasa wameambiwa you must protect the president with all that it comes. So hawakufuata. Miguna tweeted and said, why did those security personnel wali bypass, wali hawakusikiza kenye president alisema? Because huyo mama alijaribu kubypass kukuja kwa nini, but hakupelekwa pale Ruto alisema wekeni akae hapo, alipelekwa huko nyuma. Na if you have ever been handled by security personnel, unachunwa ile, unachunwa hivi, ushaichunwa ile, as in,
Unachunu wangu wa kidesign.
Lakini mi if you ask me on a serious note, I think pia hii tabia imeanza kuwa too much. It is about time wasee wafinywe, because now you see the whole country is looking at the president.
yeah, it's too much. Yeah.
Si ati ni wewe peke yako. So usikae hivyo ukae ati juu uko na shida zako, you want to go and show at emotions pale mbele.
Nataka
Juu huyu mama naye ni emotions.
Si unajua
Hata wewe unakuja ukiscream mbele ya president. As in, how many people are having problems in this country?
si ni kama ile
Kama tukikuwa honest ile tukifuata ranks, huyu mama hata pengine hayuko in the picture.
shida yake ni minute, yeah.
Juu anatembea, unaweza kuta atakuja hapa aseme mimi kijana wangu hajapata job. So unapata ni kitu kingine. Sasa hizo ndio vitu tunataka kutuonyesha. So because now this office, and remember also president is symbol of unity, as in security yake pia ni concern pia mpaka sisi wote.
The national unity, yeah.
So I think pia there must be a way that hiyo issue inakuwa handled in such a way that we don't have such issues. Kwa saizi nimeona imekuwa repeated.
Sure. Imekuwa rampant.
Na haikuwa time.
Tangu ule madha wa Ravine afanye hiyo kitu, ni kama kila mtu amekuwa akitaka.
Na apparently ni common kwa Rift Valley, sijui nini.
Na unajua saa Rift Valley hiyo tabia, hata kuna time hata kuna time ilikuwa
Hata Mount Kenya. Mount Kenya si kuna mwingine pia alikuja na ako maji bana, akaenda kwa Riggy G.
kuna time ilikuwa ina
Mpaka Riggy G anamwambia kaa hapa, anatoa thao, anampea thao mbele ya kila.
Into because yeah.
Security pia ya Kenya inafaa ijue. Hata kama tunateseka hapana, kuna vitu zingine wacha
Yeah, but we give it up to,
ni
tusichome bana.
yeah.
tabia mbaya, si ati nini.
Ni tabia mbaya, but I give it up to the security detail, as in Ukiona hiyo reaction ya oh my camp,
Alafu Samuel pia naye ati wacha akae, hakuna kukaa chini, finya mtu
hakuna kaa chini. Yeah.
Finya mtu aende huko.
But you know as a president unajua lakini pia as a president you have to look good.
asirudie, iwe funzo kwa ama apige mtu risasi siku moja pap.
Hapana, hapana.
Ni nini unakuja nini?
Haizi, haizi.
Alafu unaambia tu maboys wako, hata nikisema mu akae mnyi mchukue tu yeye bado.
Because you know the president office is ni mse unafaa si ati kuwe kuamua, as in,
Si yeye ndio anaamua, asiseme ati mimi ni mtu mzuri, ati wacha tu yeye akae hapo, nitashughulikia maneno. Hapana, sisi hatujakwambia ushughulike. Tuko na vitu mingi, dola na vitu kaa hizo tunataka usort.
but unajua vile leadership ina workingi, like you have to be a people pleaser. As in me I'm sure at where Samoei is sitting alikuwa anasema kuna vitu huwezi sema kwa ati nini huyu anataka bwana wewe ni, as in you can't address but
Sasa tunasema sasa unaona lakini Samoei unajua anakuwa kichwa ngumu pia saa zingine. Unakumbuka akasema hiyo ujinga mnafanya hapo mtapeleka kwingine. So pia yeye anakuwa na hiyo tu hasira, lakini hiyo time labda anajaribu kufurahisha umati. Ati weka wacha naye, wacha yeye akae hapo, nitatatua maneno yake.
So unaona
Utatua maneno gani? Watu wangapi wanataka watatuliwe maneno? Hii Kenya iko ni matatizo, the country iko kwa ICU, watu wengine wanasema
inategemea function yenye ameattend pia.
And you know tena the function itself, it's a funeral. Huwezi kuwa mkali, it's not a political nini,
Yeah, haizi anza kuwa mkali. Yeah.
yeah, so ngeni anyway, but that is an maybe two aside.
so
Kuna issue pia ya Rao Buda AU.
AU, yeah.
Rao anataka kuingia AU, sasa amechanganyikiwa. Hata wasi wa Jacaranda pale kina Omosho wamechanganyikiwa, wanashindwa sasa itakuwaje?
Aende tu. Mi natakia baba hiyo role na nataka apate.
Hiyo role unaona baba akitoka maybe kuna venye kutakuwa na tension itapungua.
Kutakuwa na vacuum huku kwa upande ya opposition, kutakuwa na vacuum.
sana.
Ku replace mtu kama baba ni nguri.
Wacha sasa story ya vacuum. Story ni ati Uhunye anatakia Kikwete.
Anatakia Kikwete. Sasa si unajua sasa,
Lakini Uhunye pia naye amekuwa akifuck up for a long time.
Pana
unajua sasa
Lakini unajua pia naye opposition ni wakora.
Raila
Opposition all along, they have always known that Uhuru Kenyatta amekuwa akitufuck up ever since, even as the president akiwa tu hiyo period. But walikuwa na protect thinking actually me I would say even Rao knew that Uhuru Kenyatta was fucking up.
wako side yao.
But yeye juu alikuwa na benefit alinyamazia.
Si kulikuwa na chungu.
Now saizi ametoka, sasa unaona huyu jamaa bado anaonyesha tu clues zake that he is the same same guy. He doesn't care.
Imagine Uhuru does not want Raila achukue hiyo role kwa sababu Ruto atakuwa na smooth sailing from now. Unajua like Uhuru vile inasemekana yeye ni msee wa sabotage saizi. Unaona?
Yes, of course, yeah.
Is operating from a point of bitterness.
Yeye anataka kutumia Rao kufanya.
So anataka kutumia Rao, na Rao akienda hiyo role ya AU kwanza huu msee Kenya mtakuwa mnamuona.
You see what Uhuru Kenyatta wants, he doesn't want this guy to perform ndio yeye akae ni kama alikuwa ujinga anafanya.
Unaona? Yeah.
So it is in his interest that huyu jamaa, hata nilikuwa nasikia juzi alitoka akaongea akasema, mimi nasikia watu wengine wanajifanya fanya oh, nini, nini.
Hii gava iflow.
So he is happy that maybe things are not working. Kwa sasa ndio watu waseme wewe ulikuwa unajua kile unafanya.
Alafu unajua one thing yenye inafanya mimi natakia Raila hii stuff ni because unless Ruto tu something happens to him, akuwe incapacitated.
Utaona kama atatoboa hiyo kitu.
Ruto ni president 2027 to 2032. As in hii election yenye tunaenda lazima Ruto atashinda, unaona? So Raila for his career, unajua amekuwa na career mzuri, amekuwa na very positive impact kwa Kenya despite hizo vitu ndogo ndogo.
Sarakasi.
Yeah. But mi ningeweza penda a bow out in style, as in politics yake iishe in style, kwa sababu sasa haja manage kuwa president na likely by 2032 atakuwa miaka imeenda, unaget, atakuwa amezeeka nini nini. Mi nataka a conclude career yake at an honorable nini, at an high note, unaona?
High note.
So hiyo kitu yenye imecome up, ni the best, hata mi namuombea apate.
Hiyo AU ndio the best shot for him. By the way, akilose hiyo naye Rao naye ameweza.
Me from where I sit, mi naona wase udhani Uhuru na Umse ni maboys, which I strongly disagree.
Nani? Nani?
Hapana, hiyo ilikuwa urafiki transactional.
Okay, hiyo
Uhuru na Raila.
Ilikuwa interest.
urafiki ya Uhuru na
Uhunye yake tu ni interest.
hata tu ya nini, hata hii ya nini, because me I knew very well if Raila could run even for presidency bila backup ya Uhuru like it was, angekuwa na nini, because kama alimanage kupata 5 million na ya Uhuru
In fact impact ya Uhunye ndo iliharibia hata baba zaidi, kwa sababu alimchagulia running mate ovyo.
iliharibu because ovyo. Alafu pia most people are voting in like you want to punish the former regime, and the best way to punish the former regime was actually not voting for Ruto
Unaona? Yeah.
Unasema calculation ya Rao ilipiga nje.
because he's part of calculation ya Rao in my view ilipiga nje, because why bring in somebody who's from a previous regime na voters wana vote like to kill? Huu ni msee mwenye wasee wake walikuwa wanatusingi, akina Babu Owino walikuwa wanatusingi mpaka Ruto wanasema mtoto wa umbwa nini, as in it was there's no instance where Ruto has ever been so bad
Uhunye, yeah.
But
ama ame bad mouth Uhuru to ile design yenye ni so personal. Me think if kama ni ile ya kuwake kabisa wase, Ruto ni boys wa Uhuru kabisa, because this one person mlitoka na yeye Hague, mko na more things to
of course they were closer. Ile tukifuata ile honesty, Uhuru Kenyatta was more closer to Ruto than he was to Raila.
Hii yao na Raila.
Raila ilikuwa transactional because one, at that time hakuwa anatakia tena Ruto, then ikakuwa he had to pick a side. Na side yenye angepick ni mtu mwenye angekuwa stronger kupiga nani. Of course at the end of the day, ukifuatilianga saa zingine unaona watu wenye mnakuwa competitor sana sana inakuanga watu wako close na wao. So una feel vibaya, huyu msee alikuwa nyuma yangu, saizi anataka kuwa juu aje? Because either way ukishakuwa president you are above everyone else. So Uhuru kuna venye ni kama kulikuwa na hiyo kauchungu fulani ilikuwa hapo ndani yake. Because ilifika point anaona, hey, no msee, na unajua pia naye, I think pia naye Uhuru alidharau Ruto at some point. Alionyesha tu madharau fulani. Msee akaona na wewe
But to date me think me stand with the opinion ya Babu Owino kusema hasa walistage hiyo nini yao.
hakuna stage bana.
Hakuna stage.
Ah, hiyo ilistagiwa, sure.
Hey, Uhuru alikuwa anataka kupiga hiyo kitu clean sheet.
Wewe unataka kuniambia kuiba mbuzi kwa farm inafanya Uhuru wakati?
Ah, ilikuwa in his own interest, eh?
Kuibia a trillion a dollar trillionaire kondoo saba sijui hii itafanya Uhuru wakati? As in this
Hapana, hapana, no, wewe umesahau the issue ya mbuzi was not about hiyo story ya kukacha. Unaona kama hiyo ilikuwa now because
Ilikuwa maandamano, story na maandamano.
Ilikuwa story ya maandamano, but the nini was to make Uhuru feel bad.
this guy was trying to sabotage. No, zi sikiza, ni warning shot.
No, it was a warning shot ile we can go the distance, unaona?
Unacheki wewe umekuja unajaribu kusabotage gava.
Kama
Una get? Una sabotage gava, una organize, una fund demonstration. So wacha sisi tukuoneshe pia we can actually do something.
We can do something, unaona?
It's not ati tunataka ufeel pain. Tunakuambia tu we can actually do something. Si ati tumenyamaza usidhani hatuwezi fanya kitu.
So unaona sasa, by the way, part yenye ilikuwa more personal ni vile waliendanga kwa hao ya mtoto wake.
Ya mtu wake.
Yeah, ni kusend message tu.
Hiyo ndio ilianza. Ni kusend tu message.
Hata ukiangalia hizi ma series kama Narcos, Cartel ilikuwanga ina sending message, wana massage watu wako, hawagusi their enemy directly, unacheki?
How many?
Wana
Kwani hata maandamano unafikiria ati ni nini? Si ni warning tu tunakutumia.
ni warning, yeah.
Yaani tunakuambia tumeenda maandamano leo, sema kitu. Tumeenda kesho. Yaani as in we are trying to tease you to come to board. So ni ka warning shot ya mbuzi ilikuwa tu tuna mobilize wase ingieni, waambie huyo jamaa tukicheza tunaingia shamba yako. Ukicheza, because Uhuru Kenyatta ni bilionea, ako na pesa, ako na everything. Amekuwa na security kwa shamba yake. Shamba Uhuru technically ukiingia unapotea. So we are telling you we know you are a billionaire, but sisi saizi tuna control security.
Tunaweza damage, yeah.
Tunaweza amua tuchukue wasa wa NYS waingie shamba yako wote. Wafanye tu destruction. Unajua sasa hata utaanza kufeel na wase ni aje. So it's not about ati we are hurting you ati economically because uko na pesa. We are just telling you we can actually do something.
Alafu unajua wanasemanga power trumps wealth, unaona? Mse anaweza kuwa sonko, but mse ako in power anaweza mharass. Unakumbukanga vile nani alikuwa na harass Joho, ule commissioner ilikuwa nitonga nani?
Marwa.
Marwa, Nelson Marwa.
Marwa si alisumbua Joho.
Kido is nowhere near Joho, lakini alikuwa anamfanya kama mtoi mdogo.
Hakuna doo ako naye. Power.
Yeah.
Wewe unaweza amua uende uweke makarao hata kwa gate ya msee na ako na pesa kaa yeye. Unamwambia utoki kwa hiyo nyumba. Yeye uko na pesa lakini utoki. Kwa unaona kama Samoei mali yake kaa yeye si ako na all information, anaweza track ajue msee leo ako wapi. Aseme afike hapa ako duna, ambie wanajeshi wote muingie hapo na msa stop. And he can do that. So unaona hiyo ilikuwa tu a way ya kuambia huyu wenyewe we know what you are doing, because hawa say walikuwa wana monitor, wanajua all the money tracks venye inazunguka. So maandamano, financing na everything, they know what is happening. So kuna information zingine unajua hawezi wakaambia public, but they know what you are doing. So ni ile, so unajua kuna game za politics zenye ni high octane, si yenye unaona. So hawa jamaa wanapima, wanaona mzee kuna venye anatucheza. So me I want to believe Rao pia ni kama tu venye anaona, na I mean Uhuru anaona Rao kwenda AU sasa labda atakuwa peke yake. And you see Uhuru Kenyatta on his own he cannot do anything. He wants watu kama Rao wenye ako na constituency. Unajua Rao ako na watu.
Ana command the masses, yeah.
Unajua Uhuru haezi. That's why anaweza tumia watu kama kina Njenga na nani, which kina Njenga unajua ana power sana. Juu kina Riggy G wakiamua wamwambie sasa mara mbili tatu ameenda kotini mara mbili tatu mpaka amenyamaza. Wakimuamulia tu hivi without Uhunye in the picture na Rao amesha compromisewa, hakuna msata yeye ongea kwa hii Kenya.
So me personally mi sitaki Rao ende AU, by the way.
Abaki Kenya.
Hapana.
Sidai.
Hii itakuwa the perfect conclusion ya such a career.
Ai, mi sidai. Mi sidai. Wacha abaki bana.
Atachoma politics.
Avuruge.
27 buda ai, mi sitaki tukuwe na smooth sailing government yenye iko ready to fuck up juu hawana juu watalack accountability wa kuwa pull to accountability.
Tunahitaji mtu wa kuvuruga.
Wewe una assume gava haitaki
Mi nataka Rao abaki.
Lakini si atarudi tu, si ni after 4 years atakuwa amerudi, ama
kuwa accountable.
Hapana,
hiyo role inachukua miaka ngapi?
Hata sijui conditions za hiyo nini, but nonetheless I think akienda chances ya yeye kurudi itakuwa slim sana.
yeye atachukuliwa kwange tu ana oversee
But in any case, wewe unajua, wewe unasema wewe unataka politics za Kenya bado iendelee kuwa interesting.
Wacha huyu mzee retire in style bana. Ikuwe exciting.
But sasa unaona for yeye kama Rao haina value.
Yeah, sure.
Wewe unajua unaangalia the excitement of it. But outcome yake, kusema tu kweli, yeye kusurmount against Samoei naye ni far-fetched.
But
Ni far-fetched, lakini at least gava, si unajua gava ikiwa on toes na msemo mwenye anawaleta, a strong opposition is equal to a powerful government. So
waachie kina Babu Owino.
Sasa itabidi kina nani hawa si wa parliament wote watoke sasa.
Kina Babu Owino wame step up. Hawa watu
Babu Owino hakuna msee mwenye sasa na masoli ya kuenda hand to hand na Ruto, if we are being honest, other than Rao.
Itabidi tu wasa wame step up. Babu Owino kwanza ako down buda. Sasa unajua, acha nikwambie, saa zingine wanasemanga wacha vacuum itokee so that somebody seize the opportunity.
Yeah. Itokee ndio watu
Huwezi kuwa unataka tu kila saa everything ikuwe perfect. So wacha Rao aende by force, somebody will have to take that position.
si unaona,
Kama Kalonzo hatachukua, somebody else will have to take that position by force, because now hiyo vacuum, unajua saa zingine wanasemanga kuna ile comfort ya presence.
to fill in the shoes.
Wacha hiyo kitu itoke ndio ujue hakuna. So that sasa wewe ndio uchangamke.
Tukuwe na new beginnings kwa upande ya opposition.
Juu at the end of the day tukisema tu oh tukiacha free hakutakuwa na accountability. Someone will, kwani huyu jamaa si atadedi at some point?
Sure.
So utasema ati oh, all of a sudden at now because Rao kama saizi unaona kama Nyanza unapata msee ukimwambia Rao atadedi at some point, msee anasema even thinking that Rao anadedi haifai kuwa kwa akili yako, unashangaa aje, this is a reality that we are facing. At some point even Samoei si ataenda. So ukianza kukaa na hiyo mindset,
Unajua zamani ilikuwa illegal kufikiria. There was a demi law, there's a demi law.
Si ni njonjo, ni njonjo ndo alininingie stuff.
As in, it was illegal to think about a president dying. Ilianza na Kenyatta, si ndio?
Ni njonjo ndo
Kenyatta ndio alisema
When Kenyatta was
alisemanga.
ilikuwa njonjo.
so sick.
Njonjo ndo alisemanga to contemplate such an idea is equivalent to treason.
Sasa ukisikia watu kama kina Omosh wana wanasema, kina Omosh wana wanasema saizi Raila ataishi miaka 171. Tu afadhali tumdonatie miaka yetu, ati Mungu chukua miaka yangu, chukua huyu, kutanisha pea Raila. Aendelee kuwa kijana milele na milele na milele. But haiwezi, ni tu za watu, lakini at some point mimi nasema ni fiti Rao atoke ndio kukuwe na hiyo vacuum, at least somebody will pick up. As in, kuna mseto ata rise.
We hope so.
So it's also in the interest ya mi nataka hata mi Rao akuwe hiyo kitu apate tu kanini ya kuzunguka zunguka Afrika pia kidogo.
Huyu mzee afeel fiti bana.
I feel pia fiti. Azunguke zunguke yani ma countries. Unajua akirudi pia Nyanza wasa watasikia fiti. Washasema tayari ati saa hizi Rao ni president ya Afrika.
Ni president ya Afrika. Hii Kenya imekuwa kidogo.
Wachana na hii ya Kenya.
Ati ya Kenya itoshi.
Wachana na hii ya Kenya.
Hiyo lazima wamasaji ego.
Ati wewe unaongelea president ya Kenya.
Wewe unasema Raila ni president ya Afrika.
Sisi iko na president ya Afrika mzima.
Na by the way huko nje wajaka wame prosper.
Wameprosper.
Obote alikuwa mtu wao akakuwa president UG, Obama tena huko US.
Lakini unajua watu wa Wajaka watakangi hiyo story, wanatakanga yani Rao wa president ya Kenya.
Ataka ya baba.
Yaani hiyo kitu bado inawauma.
Aya, Kenya imewakata. Ya Kenya imewakata for now.
Imewakataa manzi. So anyway, that's it. So all the best to him. I don't know how much Ruto is going to do in terms of marketing na campaign so that he can secure the enough votes. Uhuru pia naye anajaribu kuput strings. Unajua pia ako na links from being the former president. Na ako na do pia, so huwezi jua what he can promise people. So the tricky. So we are still watching and of course reaction ya Rao.
Pia.
Because unajua amenyamaza. Rao by the way haja comment anything.
Haja comment.
Siku hizi anafuatananga na Obasanjo.
Ni hiyo story tu imeemerge kwa social media.
Waliongea yeye na Obasanjo ndo wali nini?
Lakini imeemerge tu kwa social media that ni kama Uhuru ana support Kikwete. So finally kuna venye pia Rao atakuja kusmell that.
Kikwete.
Lakini Rao anajua tu Uhunye hakuwa anampenda, alikuwa na selfish interest. So it's just about let us end this relation, hii fake relationship yetu. It's about time we come to an end.
Which would be a good political stand for now. If okay, we are doomed if it happens.
Juu Rao anyway hata hawezi stand a chance ya Mount Kenya, hata akijifanya control hiyo ati relationship yake na Uhunye, there is nothing that can change Mount Kenya voting bloc irudi kwa Rao ati
Easy, easy.
Na Karua aliendanga wapi?
maintain a relationship. Hata Karua naye hata akiomba MCA sioni hata kama
Iron Lady bana. Nasikia hata MCA wake si wa chama yake bana.
ako delusional bana, oh mama ako delusional bado. Anyway, that's it.